Katika siku ya leo nataka niweze kufundisha moja kati ya somo ambalo najua ni muhimu sana kwa watu kuweza kulizingatia haswa katika shughuli ambazo wanazifanya. Somo la leo nitalifundisha litakuwa ni general kidogo, litakuwa limelenga katika maeneo mengi sana katika maisha yetu. Na somo hili limelenga haswa kwenye kujitambulisha, somo la kujitambulisha kibiashara kwa watu. Lakini licha kwamba somo hili limebase katika watu ambao wanafanya mambo ya kibiashara, unaweza ukatumia pia hata katika shughuli zako binafsi au katika mazingira yako pia ambayo unaishi, ukapata nafasi ya kuweza kujitambulisha. Unaweza ukatumia somo hili kuweza kujifunza na kujua ni namna gani mtu unaweza kujitambulisha, kwa sababu utambulisho wako tunasema siku zote ni kwamba ni unajiuza. Yaani utambulisho wako jinsi unavyofanya ni unajiuza kwa watu. Unaweza unajiuza kwa namna moja ama nyingine. Na unapojiuza ina maana tunategemea vitu vitatu uweze kuvipata pale. Yaani nategemea uweze kuvuna vitu vitatu, kwamba watu waweze kukupenda, watu waweze kujua, lakini vile vile watu waweze kuamini kwa kitu ambacho utakuwa unajitambulisha kwamba unakifanya. Na changamoto kubwa ambayo sasa hivi vijana wengi huwa tunakumbana nayo ni changamoto sana sana ya kuweza kujitambulisha. Mtu ukimuuliza kwamba ni unaitwa nani, kitu ambacho atasema ni kwamba anaitwa fulani. Mfano labda ukiniuliza mimi naitwa nani, unasema mtu atasema anaitwa Lazaro au anaitwa Joshua. Umetoka wapi? La, nitoka mkoa fulani. Basi amemaliza. Ndio maana tofauti kati ya unaitwa nani na wewe ni nani ni tofauti ya vitu, ni tofauti kubwa sana. Kuna ile kujitambulisha kwa majina na sehemu unaotoka, na kuna kujitambulisha kwa uthamani uliokuwa nao. Sasa watu wengi sisi huwa tunajitambulisha kwa majina na sehemu tulizotoka, lakini huwa tunasahau kuweza kujitambulisha kwa thamani tuliokuwa nayo ndani yetu. Ndio maana inakuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu mtu anakusikiliza kwa namna ambayo amezoea kuisikiliza kwa watu wengine. Mtu anakusikiliza kwa namna ambaye amezoea kuona watu wengine wanavyojitambulisha. Kwa mwisho wa siku unajikuta kwamba unashindwa kuweza kunufaika na watu ambao wanakusikiliza kwa sababu wameshazoea namna ambavyo watu wengi wanajitambulisha. Lakini kumbe kuna namna nyingine ambayo mtu unaweza kutumia kujitambulisha, ukateka masikio tu uweze kusikiliza na kutaka kujua zaidi kwamba wewe ni nani. Unaona, ndio maana unakuta kwamba kuna watu ambao ukiwasikiliza wanavyojitambulisha utatamata wawe marafiki zako hapo hapo, na muda mwingine unaweza ukatamata kufanya nao kazi hapo hapo kutokana na utambulisho uliokuwa nao. Lakini kuna watu wengine ambao wakijitambulisha ni sawa, utasikiliza kwamba amejitambulisha jina lake ni fulani, na muda mwingine hata unaweza usizingatie kujua jina lake sana kutokana na utambulisho wake. Lakini kuna watu ambao wakijitambulisha tu utapenda kuweza kukaribisha jina lake, utapenda kujua anafanya nini, na muda mwingine utamani kufanya kazi na yule mtu kwa jinsi alivyoweza kujitambulisha. Na ndio maana katika siku ya leo nataka niweze kufundisha somo hili. Niweze kufundisha somo hili japokuwa hii PDF ina mambo mengi sana ambayo ni imani pia ukija ukaichukua ukaisoma kuna vitu vingi sana ambavyo utavipata katika PDF hii. Na kitu kimoja kwa PDF ambacho naweza ukiongelea, kuna hii paragraph ambayo naomba ningependa niweze kusomea pia, inasema kwamba watu wanadhani kusema kazi wanaoifanya ni utambulisho kwa watu kuweza kuwafahamu. Hayo ni makosa ambayo unataka kuyakimbia kama unataka kujiweka wewe mwenyewe kama biashara yako. Kusema mimi ni mjasiriamali au mimi ni mfanyabiashara haijitoshelezi. Kusema labda mimi ni Joshua, mimi ni Lazaro haijitoshelezi. Au kusema nafanya kazi fulani katika kampuni fulani au umeajiriwa kama mtu fulani, hii haitakusaidia na itakupunguzia thamani. Yaani kusema kwamba labda wewe ni umeajiriwa sehemu fulani na nafasi yako ni labda ni manager, ni mtu fulani, hiyo haijitoshelezi. Bado haitaongeza thamani yote kwa mtu ambaye anakusikiliza. Umeona? Na hapa najua kwamba mtu anaweza kujiuliza maswali mengi sana kwamba sasa Lazaro anavyosema kwamba mimi nikijitambulisha labda naitwa Lazaro, nafanya kazi labda ni Vodacom, nitakuwa napunguza thamani. Nataka nijitambulishe kwa namna gani? Kwa sababu unaposema kwamba mimi naitwa fulani, nafanya kazi katika kampuni fulani, pale ina maana wewe hauoneshi thamani yako, lakini ni kwamba unataka kuweza uthamani wako kubebwa na sehemu ambayo unafanyia kazi. Bado haujaonesha uthamani wako. Yaani kujitambulisha kwamba mimi ni fulani, ni manager, mimi ni fulani, labda ni PRO, mimi ni fulani, labda ni sales and marketing expert katika kampuni fulani, mimi ni fulani, labda ni procurement officer katika kampuni fulani. Hiyo haijitoshelezi. Hizo ni position. Na ina maana pale mtu unapojitambulisha kwa style ile ya kuweza kuintroduce position katika kampuni fulani, ina maana unataka kuweza kubebwa na ile kampuni ambayo unafanyia kazi. Sasa wewe tunataka tuone wewe kama wewe unajibeba kwa lipi? Yaani kitu gani ndani yako ambacho kinakubeba wewe jina lako? Achana na positions za sehemu ambayo unafanyia kazi. Achana na title ulizokuwa nazo. Wewe kama wewe unavyojitambulisha ni kitu gani ambacho, kwa sababu watu wengi inawezekana unatambulishwa, yani watu wengi inawezekana wanakuheshimu kwa position uliokuwa nayo.
Lakini je, ukiachana na hiyo position, kitu gani kingine ambacho watu wanaweza kukuheshimu ukiwa nacho? Yaani tuseme ni hivi kwamba wewe ukisema kwamba mimi, ukiachana na kusema kwamba mimi ni PRO au mimi ni procurement officer, mimi ni manager, ni kitu gani kingine ambacho watu wanaweza kukuheshimu kwa kuwa nacho? Ni kitu gani kingine ambacho watu watakutilia wewe mkazo kuweza kutambua na kuweza kujua kwa zaidi? Ndio maana siku ya leo nimeweza kuandaa somo hili kusudi niweze kusaidia katika hilo jambo. Kwa sababu wengi tunadhani kwamba kuweza kujitambulisha kwa position tulizokuwa nazo basi ninatosha, ni utambulisho ambao umejitosheleza, lakini kumbe hiyo haijitoshelezi.